Uhali gani mwana Jambo TV? Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ukiwemo X kama Jambo Online TV pamoja na Instagram kama Jambo Online TV. Jukumu letu ni kuhakikisha tunaendelea kukupatia habari za kisiasa, kijamii pamoja na matukio mbalimbali yanayotokea kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa muda mrefu, takriban inaelekea miezi miwili, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, baada ya maandamano yaliyopaswa kutokea tarehe 23 Septemba 2024 jijini Dar es Salaam kukwama, Freeman Aikaeli Mbowe akaunti zake za mitandao ya kijamii hazikuwa zikichapisha habari kama zilivyokuwa zikichapisha wakati wa nyuma. Kumbuka, Freeman Mbowe ni miongoni mwa viongozi wa vyama vya upinzani mwenye timu kubwa ya media ambayo inafanya kazi zake kwa ajili ya kuhakikisha inachapisha habari zinazomhusu Freeman Mbowe hasa katika mitandao yake. Lakini pia tu sio hilo, hata interviews pamoja na mahojiano, hata mahojiano katika vyombo vya habari kadhaa Freeman Mbowe kwa siku za karibuni hakufanya. Pamekuwa na maswali, wengine wakizusha huenda anaumwa. Ndipo siku za karibuni alijitokeza James Mbowe kukanusha juu ya taarifa za kuumwa kwa Freeman Mbowe. Leo kuelekea kubandikwa kwa majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, Freeman Mbowe ameibuka na hili. Katika mtandao wa X amechapisha chapisho kubwa akielezea masikitiko yake kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini pia kutangazwa kwa majina ya wagombea katika nafasi mbalimbali. Mbowe ameandika, taifa linaendelea kushuhudia kwa njia mbalimbali kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wasimamizi wa uchaguzi huu wamekeuka kwa kiwango kikubwa hata kanuni na miongozo mibovu iliyotengenezwa kwa makusudi, na hivyo kuweka mazingira ya ushindani usio wa haki. Madhara ya ubatili huu ni kuendelea kukosekana kwa haki, uhuru wa demokrasia ya kweli katika ngazi ya chini zaidi na ya kwanza katika utawala wa nchi kunakomgusa kila mwananchi. Akatagi Samia Suluhu Hassan, serikali na chama chako mmeshauriwa kwa kila njia, lakini hamjaonyesha chembe ya kujali haki za wananchi kwenye hili. Watanzania wote tunapaswa kutambua wajibu wa kukomesha uporaji wa haki katika uchaguzi huu. Hatimaye uko mikononi mwetu, kila mmoja kwa eneo lake. Kwa namna ile ile mnavyokosa amani katika mchakato huu, wahusika wachakachuaji wanapaswa nao kuishi kwa hofu na kukosa amani hadi pale watakaposimama katika haki kwa wote. Wananchi wasilaumiwe pale watakapochukua hatua kudai haki zao za msingi kwenye hili. Freeman amechapisha hii leo Novemba 8, 2024 saa 1 dakika 22 asubuhi. Ameweka malalamiko yake juu ya mchakato wa uchaguzi na namna ambavyo haridhishwi nao, lakini mwishoni akidai kwamba wananchi wasilaumiwe pale watakapochukua hatua kudai haki zao za msingi kwenye hili. Sio muda mrefu hata katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika alikuwa ni miongoni mwa walioweka malalamiko yao mitandaoni juu ya kuelekea uchaguzi. Mwenyekiti wa chama kupitia kanda ya kaskazini, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Godbless Lema, naye amelalamika pia. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe naye pia alikuwa ni miongoni mwa wenye kulalamikia juu ya mchakato huu, na Jambo TV tulikuwekea makala ikielezea juu ya hayo. Sasa baadhi ya maoni ambayo Freeman Mbowe ameyapata kupitia hiki ambacho amekichapisha. Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Tony Borich amesema ni siku ya leo muda wa saa 8 usiku tukiwa kwenye ofisi ya kijiji ambako tulipata taarifa siku ya jana kwamba watendaji wamepewa maagizo wabandike majina usiku ya wagombea wao. Hakika katika yeye wameshindwa. Hayo ni maoni ya bwana. Mwingine anasema wajibu wa Tanzania wa kukomesha hili ulikuwa mikononi mwenu na mkautupa, mkidhani Samia atakuwa uchochoro wenu kuelekea Ikulu. Mlijidanganya. Kulikuwa na sababu gani ya kuendea uchaguzi mnaofahamu kabisa mazingira hayatoruhusu? Kwa nini msingemuunga mkono Samia Suluhu Hassan mkatengeneza mfumo bora? Waitwa Dennis Tumaini. Mwingine kwa anasema mlikuwa mmejiandaa vya kutosha. Kauli za mwanzo zilisema hamtashiriki uchaguzi, then baadaye mkasema mnashiriki. You are not ready for the election. Haya ni miongoni mwa maoni ya watu ambao wamemjibu Freeman Mbowe. Lakini pia palikuwa na taarifa na fununu ya kwamba vyama vya upinzani vinasemekana kuwa kutokuandaa idadi ya wagombea au kutokusimamisha wagombea wa kutosha, ikiwemo Chadema pamoja na ACT Wazalendo.
Katika kuelekea uchaguzi huu hawakuandaa wagombea wa kutosha ili kuweza kuchuana au kuweza kupitishwa kwa ajili ya kuelekea katika mchakato huu wa uchaguzi. Haya ni maoni ya watu juu ya kuelekea huu mchakato wa uchaguzi. Freeman Mbowe kwa nini analalamikia hivi, na ni kwa nini vyama vya upinzani vyote vimekuwa vikilalamikia hivi?